Ya nyinyi wenyewe. You are not called to become your own soul winner. Mungu alikuokoa umsaidie kuokoa wengine. So chochote anaweka maishani mwako ni equipment, ni vifaa anaweka maishani mwako kusaidia injili iendelee, kusaidia mission aliyokupa itimilize. Sema amen. Injili yoyote inakulenga tu kwa wewe mwenyewe. Any gospel that is all about you has something faulty.
Amen.
Nataka uelewa hivi, kuna aina ya injili tatu. Kuna injili inazungumza kukuhusu wewe. Every time injili inazungumzia kukuhusu wewe, ama injili inayohusu mhubiri anayehubiri. Ile ya kukuhusu wewe ni kwamba lazima uinuke, lazima ubarikiwe, lazima dunia kuogope, lazima maisha yako iende, lazima upate promotion, hauwezi kukaa mahali ulipo, lazima uinuke, lazima uendelee. Hiyo injili inakudanganya. Ya pili ni ile injili inahusika na mimi ni mhubiri kali, mimi ukicheza na mimi utakufa papo hapo. Mungu wangu hana mchezo, mafuta ninayo ni mabichi, si kama ya wengine. Mafuta yangu ni hatari, ukisongea kwa hii mafuta unainuka. Injili hiyo inakudanganya pia. Injili ni habari njema. Habari njema si kuhusu wewe. Wewe si habari njema, mimi si habari njema. Habari njema ni Yesu Kristo. The gospel is about Jesus Christ. Alikufa msalabani kwa ajili yako. Anakupenda kabla haujampenda. In Christianity is not about you loving God. It is how much he has loved you. Upendo wako ni response kwa upendo wa Kristo. Mungu anakuja upendo kubariki? No. Alinipenda wakati mimi nilikuwa simjui. Alikufa msalabani kama mimi hata sijazaliwa. Alikufa msalabani kama sijamjua. He died for me. Bible anasema while we were yet sinners, Christ died for us. Njo Mungu akutendea kitu hategemei upendo wako. Mungu hategemei upendo wako ili akutendee. Ameshakutendea kama ulikuwa hujampenda. Tunaimba tunamwambia kama si wewe Yesu tungekuwa wapi leo? Kama haungenipenda ukaniweka toka tumboni mwa mama, waganga na wachawi walipokuja ulinilinda wakati nilikuwa sikujui, mpaka siku niliokoka. You have been watching over me. It is not about how much you love God. It is about how much he loves you. You know, mama yangu alinikumbusha kitu kimoja. Siku moja tulienda nyumbani, akaambia mke wangu, nikiwa mdogo nilipozaliwa wachawi waliniona. Kwetu kuna aina fulani ya uganga ile, kuna akiona mtoto yako kanaanza kukauka tu, anakuwa kama mifupa na kanakufa. And those people saw me. Nikaanza kukonda tu kabisa, wakaona hapa hakuna tumaini. Hawakumbuki what happened. Nikasurvive. Nikachomoka tu. Kaafya kakaanza kurudi. Nikaanza kunywa tena maziwa inakaa kwa tumbo. Kidogo ni mimi huyu. Wakati ule alinilinda sikukuwa. Sikumjua. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Wakati unapata ufunuo ya ukubwa wa upendo wa Mungu, inasababisha kitu maishani mwako. Inafanya nawe ujibu kwa ule upendo. But kile kilichokuvuta si upendo wako kwa Mungu, ni upendo wa Mungu kwako. Kwa hivyo katika kazi hii nataka kuelewa kwamba ndani ya uzima tulionao, hatua zozote tutafanya ni kwa sababu Mungu ameturuhusu. Ezekiel ameona river, lakini haruhusiwi kwenda vile anataka. Malaika anapima, anamwambia kuja. So kama na wewe unaona huko hatua mbele sana kutuliko, usijivune. Ni malaika aliyepima akakwambia songa pale. Yule malaika amekupimia, ana kazi ya kupimia wanadamu. Leo amekupimia, kesho atapimia mwingine, kesho kutwa atapimia ule mwingine. Anaendelea.
Mahali pamoja. Maji inayokwama inakufa na inanukia, inanuka vibaya. Maji lazima iwe na uzima, lazima iwe inatiririka, lazima iwe inasonga mbele. The angel of God by the power of the Holy Spirit amekuja maishani mwako kukupeleka hatua hadi hatua. Hauna haki ya kubaki yule yule jana, leo na hata milele. Wewe si Mungu. It is only Jesus who is the same yesterday, today and forever. Ikianza kusemekana wewe ni yule yule jana, leo na hata milele, kitu kimekufa ndani yako. Ushuhuda ni ule ule. Ukisimama kushuhudia scripture ni hiyo moja tu. Kuna kitu kilikwama, lazima usonga mbele. Na Roho Mtakatifu anapokuja anakuondolea hali ya kupumzika ukiwa umekwama. That's one of the work of the Holy Spirit. Kusumbua ili wakati umekwama. Haleluya. Roho yako inakosa amani. Unasikia hamu ya kusoma Bible. Unasikia hamu ya kuomba. Unafungulia TV unakuta mtu anakuambia nilifunga siku 3. Unasema hapana. Na Mungu alikwambia funga ukakataa. Unafungulia TV unasikia hivyo. Unasema acha nenda kwa redio. Unafungulia redio ndio unapata tu ndugu, acha nikwambie. Kuna wakati tulifunga siku 3. Ukisikia hivyo usiulize ya nne, enda ufunge. Ni Mungu anakuzungumzia. Mungu anaongea kwa njia mbalimbali. Anataka kukusukuma, kukuondoa kwa comfort zone, kukuondoa mahali pa kuridhika, kwa maana yeye ndio anajua kila amekuitia na kila utafanyika. He is there to push you into your destiny. Lazima tumruhusu Roho Mtakatifu afanye kazi maishani mwetu. Bwana apewe sifa. Anamsukuma wapi? Anamsukuma kwa experience ya kweli ya mwito wa Mungu. Sema amen. Alipofika pale, malaika akamsukuma tena kutoka kwa experience ya kuokoka na kumpenda Kristo. Haitosha ubaki tu nimeokoka, nimempenda kanisani miaka 30, nimeokoka, nimempenda. Hapana, umekwamia kwa maji chini ya nini? Hii inaitwa nini? Kisigino. Umebakia hapo chini. Tunafurahi uliingia kanisani, umeshuhudia, usikwamie hapo. Every time unapotembea na Mungu, utakaa mahali pamoja leo, kesho atakwambia hapa haitoshi, songa mbele. Neema ya jana haikutoshi leo. Unahitaji neema ya leo. So Ezekiel alipofika hapo akaangalia nyuma akasema, wow, nimetoka mbali. Malaika akasema, hapana, usiangalie huko, angalia kule tunaelekea. Angalia kule mbele tunaenda. Malaika akapima tena. Ezekiel akasonga, maji ikafika kwa magoti. Tunakubaliana ya kwamba magoti inaakilisha maisha ya maombi. Magoti inaakilisha maisha ya maombi. Umeokoka, unapenda Kristo. Sasa sitaki kukamilisha hapo, nataka kufikia mahali ambapo your knees can go down. Magoti yako iende chini. Kwa sababu hatua ya maji chini ya mguu ni hatua ambayo ni ya mtoto. Hii hatua hii, maombi ya mchungaji akiomba unapona. Maombi yoyote unaombewa kusaidia. Lakini ukishafika kiwango cha magoti, Mungu anafunga neema ya kuombewa na mabadiliko. Kwa sababu sasa kufikisha pa kujiombea ujionee mabadiliko. Mungu anataka kuingiza katika experience wale walikuombea wamefikia. Oh my God. Kuna mtu nafaa unielewa vizuri. Mungu anataka na wewe pia ufike mahali. Si uliombewa ukafika hapa. Mbona usiombee mwingine afike hapa? Because Christianity is not just about you. Ati tangu kuingia kanisani ni wewe wa kufuatwa, ni wewe wa kutembelewa, ni wewe wa kutiwa moyo, ni wewe wa kuombewa, ni wewe wa kufanyiwa makesha. Wachana na hiyo ndugu yangu. Wewe si ajenda yetu, ajenda yetu ni Yesu ndani ya watu. Mungu amekuokoa ili tujoin, tufanye hiyo kazi. Hii kanisa lazima ipate shida mzuri ya kwamba watu wamejaa, tumekosa mahali, tunataka mahali pengine pakubwa. Hiyo ndio shida tunataka kanisani. Si shida ya kwamba huyu dada ametoroka, huyu mwingine. Hiyo shida tunailaani in Jesus name. Tunataka shida ya watu kuzidi mahali tunapokaa. Oh, hallelujah. Sema amen.
So wakati maji imefika kwa magoti, hapo ni maji Mungu anataka sasa sauti yako. Mungu anataka urafiki wako na yeye. Awe pia anakuona mbele yake kila siku. Unaanza kujifunza kumtegemea. Unaanza kujifunza kujua ya kwamba nisipoenda kwa magoti kuna mambo itakwama katika maisha yangu. Prayer is very important in our lives. Hallelujah. Maombi ni kitu cha muhimu. Kwa sababu wakati unaomba, si kila unapata ndio ya muhimu. Wakati unaomba, si kila unapata ndio ya muhimu. Ni kila unafanyika baada ya kupata ulichopata. Do you understand what I'm saying? When you pray, kwa mfano ulikuwa mgonjwa, ukajiombea na ukapona. Uponyaji ni wa muhimu kwako. Lakini kilicho cha muhimu mbele ya Mungu ni ule uhakika unayo ya kwamba ninaweza nijiombee na kufanya kitu. Imekupa ujasiri ya kwamba hata Mungu anakusikiza wewe. Wewe ni mwana wa Mungu. Chochote unamuomba anaweza kukupa. Twahitaji kanisa la watu ambao wanaelewa experience ya magoti. Ni mzuri tu wana intercessors, but I prefer kanisa mzima lianze kuomba. Ukiwa na kanisa lote la watu ambao wanaelewa art ya maombi, kanisa hilo litakuwa na shida chache, complication kidogo, matatizo kidogo na ushuhuda mwingi. Kanisa hilo litakuwa na furaha, watu hawatakuwa na fitina katikati yao, kwa sababu wote wameyeyushwa na moto wa maombi, wote ni wepesi rohoni na Mungu anaweza tembea kwa urahisi. Maombi haibadilishi Mungu, inakubadilisha wewe. Unapoenda katika uwepo wa Bwana, Biblia inasema hakuna alienda kwake akabaki alivyokuwa. Ni nguvu ile ya maombi inakubadilisha wewe. Maombi haibadilishi Mungu. Maombi haifanyi Mungu atubu, akurudie. Hapana, Mungu, our God is same yesterday, today and forever. Mungu anatuita kwa maombi. Elewa kitu kimoja. Siri moja Mungu alituwekea katika neno ni hii. Anasema katika kitabu cha Isaya, kabla hujaomba nimejua mahitaji yako, na kabla hujamaliza nimekujibu. So, kama ulijua mahitaji kama sijaomba, na kama ulijibu kabla sijamaliza, why should I pray?
Amen.
Kuna haja niomba kweli kwa sababu tayari unajua. Na nikianza tu Jehova Baba nimekuja kwako, majibu imesharudi. Si nianza tu kusema Jehova nimekuja kwako, asante, glory to God. Acha niende nyumbani, Mungu amepeana. Hapana. Wakati unaenda katika maombi, kuna kitu cha Mungu kinakuja ndani yako. Bwana sifa sana. So malaika anakupimia, anakusukuma. Na kuna watu wengi wana abort mipango ya Mungu na maisha yao. Mungu amekwambia hii ni season ya magoti. Wewe unakataa, unataka kusimama. Umezoea kwenda kwa maredio. Ukisikia vipindi vya Kikristo unaandika, anasema pastor niombee, niko na shida na hii na hii. Kama wewe ni mwana wa Shaddai, wachana na hiyo tabia ya kupiga simu kwa maredio uombewe. Unaombewa kwa Mungu wako ama kwa Mungu gani? Kama huyu ni Mungu wako, mbona uombewe?
Amen.
Kanisani mwetu nimeambia watu, shida ikupata, jambo la kwanza si kunipiga simu. Jambo la kwanza ni wewe mwenyewe kukabiliana nayo. Pigana nayo kwa maombi. Ukipiga upige usikia mahali umefika, imani yako inatingika kidogo, tuita sasa. Tukuja kama zimamoto, tukuja kukusaidia wewe kuingia katika upenyo wako. Ndio mahali Biblia inasema wawili ama watatu wakikubaliana. Lakini si ule mmoja tunakuja kukubaliana kwa ajili yake, hajaomba. Yeye ni kulialia tu. Lazima tutumie imani yako kusababisha muujiza wako. Sijui kama unanielewa vizuri. Nimekuwa nikifunza watu habari ya kuelewa hata sababu gani Mungu ametupa vipawa vya kiroho. Kukua vipawa vya kiroho si mpango namba 1 wa Mungu na maisha yako. Kwa maana wewe ni mwana wa Mungu. Can I preach you now? Wewe ni mtoto wa Mungu Na Biblia inasema kondoo wangu wanasikia sauti yangu na sauti ya mgeni hawatafuata. So kama wewe ni mwana wa Mungu, unaweza sikia Mungu akiongea.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mungu akitaka kukuambia kitu anakuongelesha tu.
Yes.
Ndio Ayubu anasema Mungu ongee kwa njia moja ama nyingine kwa wanadamu hata wakati wanalala, lakini wengi hawasikii. Therefore, kwa sababu umekataa kusikia, Mungu anaenda kuongelesha nabii yule aliyepewa kipawa cha kusikia.
Ndio hiyo. Aha.
Kipawa hicho kimepeanwa kanisani kwa sababu ya wale wamekataa kusikia. Haijapeanwa kwa wote, imepeanwa kwa wale hawana masikio, wamekataa kusikia.
Yes.
Elewa kile mimi nakwambia. Kwa sababu kisha jua sauti ya Mungu, hautahitaji uelezewa na mtu mwingine. Akiongea unasikia na unafanya. That's why wakati nabii anakuja kuongea, hakuletei kitu ambaye hakijakuwa maishani mwako.
Aha.
Anakuletea kitu kimekuweko, umekuwa unapingana naye.
Aha. Amen.
Agabus ameingia katika kanisa, anakuta mshipi ya Apostle Paul imelala chini.
Aha.
Paul alikuwa sijui wapi, ameacha mshipi yake. Agabus akachukua hiyo mshipi akajifunga mikono, akajifunga miguu na akasimama juu akaanza kutabiri. Akasema mwenye mshipi hii akijaribu kwenda Jerusalem atapigwa na atafungwa, atapelekwa jela. Akatabiri mambo yote akamaliza. Watu wakaanza kulia. Paulo anatoka kule, alikuwa anapata watu wanalia, mtume usiende Jerusalem, shida ni gani? Paulo akauliza, what is it? Mbona mna shida hapa mkilialia? Shida ni gani? Mtume tumeambiwa ukienda Jerusalem utapigwa. Akasema mnipe kwanza mshipi yangu. Akajifunga mshipi. Akawaambia mnisikie mzuri. Mimi Roho Mtakatifu ameshaniambia kwamba kwa sababu ya ujumbe amenipa, kila mahali nitaenda ninatazamiwa kupigwa.
Yes.
Ninatazamia kupigwa na siko tu tayari kupigwa, niko tayari kukufa. Wewe acha mambo ya kupigwa, mimi niko tayari kukufa tayari kwa ajili ya Kristo. So Agabus kila alifanya, alikuwa anakumbusha tu Paul mambo Mungu alikuwa amemweleza tayari. Nabii akikwambia kitu hakijawahi kuja maishani mwako, jua ni uongo. Usihitaji hata kufikiria. It has never come to your heart. Prophecy confirms what has told you. It does not invent, it confirms what God has told you. Kuna mtu ananielewa? Kipawa cha uponyaji, Mungu kusudi lake ni kwamba kila mtoto wa Mungu uponyaji ni mikate ya watoto ndani ya nyumba. Miujiza ni chakula cha watoto. Sema hahitaji asaidiwe kukula kwa nyumba ya baba yake. Lakini kama imani yako ni ndogo, ina shida ya kupokea ule mkate wa baba, Mungu anakutumia ndugu mkubwa ambaye amemupa kipawa cha imani ili ikuje, kwa sababu Mungu anataka imani yako ikue, na imani yako inachelewa kukua.
Yes.
Mungu anasema usikufe na huo ugonjwa. Acha nikutumia ndugu yako mkubwa ambaye nimemupa kipawa. Kipawa cha uponyaji kinapokuja kina overrule your unbelief. Kinatumika kwako bila kujali kutoamini kwako, ili upone. Haujaponywa ndio ubaki ukiombewa na uponywe na wengine. Umeponywa ili imani yako iendelee kukua, ifika mahali unaweza chukua uponyaji wako we mwenyewe. Ninaamini ya kwamba katika El Shaddai tunaenda kukuwa na watu wataenda kudefeat nguvu za uovu zilizodefeat wazazi wao, nguvu za uovu zilizopambana na mandugu zao. Wewe mwenyewe utaenda kwenu na usimame kwa ujasiri, sema Mungu ameinua shujaa katika nyumba hii. Whatever was against us, we are standing against them, na tunashinda vita hii kwa jina la Yesu. Kila mmoja lazima ufike mahali. Hauwezi kusema unajua mimi ikifika wakati wa kuomba nasikia tu usingizi unanishika. Unafaa kupigana na hiyo kitu.
Amen.
Usingizi kukushika wakati wa maombi haimaanishi ni shetani, inamaanisha haupendi maombi.
Oh yes.
Msema amen. Ukiwa mbele ya mtu ambaye haupendi akiongea unasikia sio kweli. Kitu ambacho haupendi, attention yako inatoka. Na ikitoka kama umetulia muda mrefu utalala. But if you want, you like prayers. Sisi wale tuliosoma katika ma boarding school, kuna wakati tulikuwa tunakuwa na mitihani. Na mimi najua hii mtihani lazima nifaulu. Usiku wakati watu wamelala, naweka maji kwa besheni.
Na kanyanga hiyo maji. Na mimi nakaa kwa kiti. Na mimi nasoma. Usingizi ukija nachukua katawel baridi mwagilia kwa kichwa. Kwa sababu nasema masomo lazima nipite. Hii sitaanguka, hii nitajua. Hii discipline yote mimi najipeni hili nisilale nifaulu. Ukiamua tu kwamba hii maombi sitalala, utaona vile utafanya. Ukijua hii maombi ndio itanifungulia mlango wa upenyo. Ukisikia unaanza kufanya hivyo, unasimama juu, hallelujah, praise God, amen. Unaanza kupiga makofi, hallelujah. Unazunguka, joto inakuja, usingizi unatoroka. You have to discipline yourself. Mungu anatupeleka kutoka kiwango hadi kiwango. Sema na wakati Mungu anafika pale, anasukuma tena prophet, because when you pray kuna kitu kinatokea. When you pray right, the next level in your life ni level ya maji kwa kiuno, ambacho inawakilisha kiuno. Prophetically is the strength of a man, ni mahali pa nguvu ya mtu. So maji inapofika kwa kiuno means you surrender your strength to God. Hauwezi kukuwa mtu muombaji na uko strong willed against God. Wale watu ambao wanaomba ni watu wana submit kwa mapenzi ya Mungu, wanajiachilia kwa mapenzi ya Mungu. Sometimes mimi huona watu wanaomba na wanalazimisha Mungu afanye kile wao wanataka. That is the danger ya kuwa wa kitaifa. Hakuna mtu kama muombaji international. Wewe ni muombaji tu. Maombi ni urafiki na Mungu, ni mazungumzo na Mungu. The more you pray, the more you know him. The more you know him, the more you surrender to him. Unaanza kumwachilia. Ulikuja kanisani unasema mimi si mtu wa kuchangamana na watu. Mimi ninapenda nikiingia kanisani sadaka enda nyumbani. Wakati unaendelea kukaa mbele ya Bwana, Mungu anavunja huo ubinafsi. Mungu anavunja kule kujipenda. Anakuingiza mahali sasa unaanza kujali. Na mbona sijaona huyu dada leo? Acha nimpigie simu. Dada, mbona hukuja kanisani? Mwili hakusikia mzuri, tuombe kidogo. Baba, ponya huyu dada. Unasikia anaponya kule, anakuja kanisani. Niliombewa na dada nikapona. Oh, kumbe ninaweza kufanya huduma. Unaanza kujiachilia, unakuwa available kwa Mungu. Unakuwa mahali unaweza kuingia katika timu inayojenga kanisa lenu. Unaanza kusaidia mchungaji. Unaenda kufanya kazi haukutumwa kufanya. That is very powerful. Chairman na timu yetu ya conference, they have done something we never told them to do. Kutembelea makanisa zetu kwenda kufanya mkutano huko na wanachomoka unaenda kuabudu huko. That one I never told them. Hiyo ni wenyewe walikaa wakaona tufanye hivyo, and it has brought fruits. Tunahitaji watu kanisani ambao unaweza kukaa ukakama up na kitu kwa sababu ya kujenga kazi ya Mungu. Unajua shida ni injili ile umependa tu ni ya wewe usaidiwe. Vile nahubiri, nisiposema mahali ulipo ile uganga uliofanyiwa leo ninang'oa, ndio unasema pastor ameanza kuhubiri sasa. Lakini haya mambo ninakwambia ndio injili. Kwa maana Bible inasema katika Isaya 62 ya kwamba wakati mtungi uko na divai ndani yake, watu wanasema usiipasue kwa sababu ndani yake kuna baraka. Wakati mtu ana baraka, ana kitu cha Mungu ndani yake, kuna sauti inamulinda, inasema huyu asiguswe, huyu bado ako na kazi ya kufanyia Mungu. When you have something to do for God, God will protect you. Mungu akushindania vita vyako. Unaweza kupigania vita na unaweza chagua Mungu akupiganie. Mimi nimechagua Mungu anipiganie. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Kama uko hapo sema amen. Maji katika kiuno ni image ya service, ni image ya kusurrender. Kuanza kusema ya kwamba hauwezi kukuwa rafiki wa Mungu na unaona kazi ya Mungu inaangamia na umenyamaza. Haleluya. Nilipewa watu mfano pale Nairobi siku moja tulikuwa na kanisa la mbao hapa na ilikuwa haina floor. So kuna mzungu mmoja alikuwa anakuja kuhubiri church. Tukagawa kazi, tukaambia wamama mtapuza kanisa mtatengeneza. Walijua kwa maana ni rongo ya red, mnaweka maji kidogo tu na mpanguzi. Wale wamama hawakuja.
Ninajua tu tulipanga tukapanga, imeisha. Wakati tumesimama na gari hapa, ninaona ndugu mmoja alikuwa anaishi hapa nyuma, ndugu Maina. Oh God. Namuona anatoka kanisani na mitungi miwili ya red, ya yellow. Amekunja longi hapa na slippers. Naona mtu anatoka. Mimi kwa gari naangalia na mzee Maina saa hii tumekuja na wageni, anatoka na hii mtungi. Mimi nikashuka kwanza, nikuja namuuliza, anasema mchungaji, hakuna mtu alikuwa kazi hapa. Mimi nikaona nifanye kazi sasa, nimemwaga maji kabisa. Kuingia kwa kanisa matope tupu kila kona. Afadhali huyu alijejaza matope kuliko wale nilimpa kazi na wakakaa nyumbani. Ulize jirani, unaweza tegemewa na mchungaji wako kweli wewe? Hii ni mazungumzo ya El Shaddai. Kanisa haliwezi kukua kwa effort ya mtu mmoja. Kanisa linakuwa kwa effort ya wote walioitwa na Bwana. Wanainuka pamoja. Wewe haujawahi toka kwako ukuja kupanguza viti. Lakini una tabia ukiingia kanisani unaleta kidole kupima kama zilipanguzwa. Na ukiona kidole kimejaa vumbi na kanisa, hii kanisa hawajui kaliba ya watu wale tunaleta. Sasa kanisa hii sadaka yako haijaturuhusu kuajiri mfanyakazi. Wale watu naona wanatumika hapa ni kwa kujitolea. Hatuwalipi. Ndio sababu hatuwezi kuamuru. Kwa kujitolea tunajua wako. Na wasipojitolea na wewe umeona sijitolea na wewe. Ama wewe ulikuja hapa utumikiwa na wengine. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu anakuleta kutoka wakati uliokoka, anakupeleka mahali pa mawasiliano naye kwa maombi. Kutoka hapo mahali pa mawasiliano anakuambia nipe nguvu zako, serve me, nitumikie. Anza kufikiria mbali na wewe. Ukristo si kukufia tu wewe, nilikufia pia wengine. Na wewe umeingia kanisani kwa sababu wengine niliokufia walijitolea.
Amen. Ni ukweli. Amen.
Wakati unaona mtu anaimba wimbo ya kusema mali hapa sikutaka, tuimba sisi wote, ili niheshimiwe, anani kute mashaka sawa sawa na wewe pamoja. Hiyo si wimbo ya kuimba kwa mazishi, ni makosa kubwa sana. Hiyo ni wimbo ya personal dedication. Mzungu huyu alikuwa milionea, alipookoka akafuata Bible, akaona kama Yesu Bwana wangu alikuwa maskini hivi, ameteseka, ninataka nichukue sehemu kubwa ya utajiri wangu nituma iende ihubiri. Ndio anaambia Mungu, mali hapa mimi sikutaka ili nipate heshimiwa, nataka nipate mashaka sawa sawa na wewe. Na wewe hakuna mali yoyote umewahi toa, unaimba tu mali hapa sikutaka. Ni mali gani wewe ulikataa? Unaimba ushuhuda mwenyewe kama kana kwamba ni yako, na unaimba uko serious. Mali hapa si. Mungu anaangalia mbinguni, muongo huyu. Ni mali gani wewe umekataa? Si mbuzi umetoa, una mbuzi 30, tuko kwa conference, umeleta mbuzi moja tukule. Na unasema mali haukutaka. Ni mali gani umekataa wewe? Hallelujah. This is very serious. Lazima sote tufike mahali pa utumishi,
Amen.
mahali pa huduma, kuhakikisha kwamba kwa kanisa hakuna vitu vinakwama na sisi tuko.
Amen. It is true. Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna watu miaka kadhaa iliyopita tulikuwa na mzee mmoja alikuwa hajaokoka. Bibi yake alikuwa anakuja kanisani. Na kuna siku tulikuwa na tabia ya count sadaka, tithe ya watu. Anatoka na watu.
Na yeye haji kanisani. Mkikaunt sadaka ya mwaka mzima, yeye ni namba 2. Ameshinda wengine wote, ni mmoja tu amemshinda. And I'm telling you the truth. Hallelujah. Hatujasema uacha mali yako, tunasema utumikie Mungu. Hatujafika kwa mali. We are still dealing with you. Bwana asifiwe. Ndio kama unaona ya kwamba mtu anayetembea na roho vizuri hawezi kukwama. Ni mtu anayesukumwa na roho kutoka kiwango hadi kutoka kiwango hadi. That's why Yesu anasema mchungaji mwema akipoteza kondoo moja anaacha kondoo 99. Sema anawaacha. Sababu gani anawaacha? Ni kwa sababu anajua hawa hata nisipokuweka nitawakuta. Sasa wewe imagine uko na kondoo 50 wa kupotea na 50 wa kubaki. Mmoja akipotea wewe utafuta, unarudi unapata 50. 49 wameenda. Tena unaanza kutafuta hii 49. Pastor, utakufa njiani, viatu vitakwisha. Na unaona mchungaji anatembea na viatu vimekaa kama samaki, na washirika hao wanaanza kumchekelea mchungaji, kiatu hiyo imekuliwa. Na wao ndio wameikula na ujeuri wao, kwa sababu hawataki mchungaji apumzike. Pastor mzuri ni wa kutembelea watu nyumbani kwa ule mchungaji uliisha. Mimi naona mnanyamaza. Wachungaji mngesema amina ni watetee. Haleluya. Ule mchungaji wa pastor kutoka Monday ako na Bible kwa mkono kwa huyu dada, mbona hukuja kanisani? Tuombe. Bwana Mungu akubariki. Amen. Ndugu John hakukuja tena kwa ndugu John. Ndugu John hakukuja kanisani, mbona? Mungu saidie John. Hallelujah in Jesus name. Chomoka. Mama Teresa hakukuja kanisani. Kitambo John ifika, pastor amekunywa chai karibu 10. Tumbo ikisokota hajui ni chai ya kwa John, ni ya kwa Njeri ama ni ya kwa Mary, iliharibu tumbo yake. Hapana bwana. Saidieni hao wachungaji wa El Shaddai. Pastor anakaa kanisani, kama wewe una haja enda kanisani. Tuondoe tabia ya village. Watu wa village wanataka daktari atumwe kwao. Chief anatembea na microphone. Anasema kwa hii soko mjue kwamba siku ya Jumatatu Borafi atakuja, atatahiri watoto na atatibutibu watu. Kwa hivyo ukiwa mgonjwa upatikane kwa chifu kutoka saa 3. Watu wote wa mkoa huu mkuje. Hiyo ni huduma ya village. Huduma ya town, unaenda district hospital. Unajua mahali iko. Kama wewe ni mgonjwa, panda pikipiki, enda district utibiwe. Usipotaka ukufie nyumbani. I want you to understand. Upgrade yourself. Salimia jirani mwambie upgrade yourself. Jiongezee kiwango. Acha kurudisha El Shaddai chini. Hii ni huduma ya kimataifa. Ili gharimu Mungu alipe gharama. Aleta imported pastors. Ili El Shaddai iwe. Acheni ibaki international. In the name of Jesus. Pepo yote ya kuturudisha chini tunakataa. Tunararua, tunamaliza in the name of Jesus. Tujoin kikundi cha wale wanafanya kazi. Na ni Mungu anakusukuma. Mtu yoyote anayekwama ameondoka katika uongozi wa Roho. Na ukiongoka, uiondoka katika uongozi wa Roho, umesurrender destiny, umesurrender heritage, umesurrender urithi wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama Mungu amekupa kipawa cha ukarimu, tumikia Mungu bila kujali pastor anaona ama haoni. Hautumikii pastor, unajitumikia wewe na nyumba yako. Mungu anasema kila mtu atalipwa kulingana na kazi yake. El Shaddai ni platform mahali kila mtu anaweza tumikia Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. This is very important. Ninaomba ya kwamba mwaka ujao kila mmoja wetu uelekezwe na Roho Mtakatifu. Uelekezwe na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Kuna mahali nilikuwa nahubiri, mzee mmoja akakuja akaniambia, "Pastor, niko na trailer, niko na vyombo, niko na engine na group. Ninaikomboeshaka kwa wanasiasa wakati wa politics. Lakini kama kuna politics unaweza itumia uhubiri." Nikasimama kanisani nikasema tumepewa trailer ya kuhubiri nayo injili. Hatuna fuel. Mwanaume mmoja akatokea, "Msiteseke mambo ya fuel. Kila wiki mimi nitaweka mafuta ndani." Nikaanza kuhubiri barabarani Nairobi. Mtu mmoja tu akatokea akaanza kusema hii lori inakula pesa mingi sana. Nimeona lori inakula pesa. Nikamuuliza, pesa haitoki kwa kanisa na haitoki kwa mfuko yako, kuna mtu anaitoa. Na asipoitoa hata iweka kanisani, itabaki kwa mfuko yake. Shida yako ni gani? Aling'ang'ana akahakikisha hiyo kazi imekufa. Kuna watu kama hawa kanisani. Mtu amekuja mpya, ana nia njema ya kusaidia kazi iende mbele. Huyo ndio mtu unaenda kujifanya rafiki, uweka fitina mpaka ile mambo mazuri aliyoleta izime. Ninakuomba kwa jina la Yesu, kwa huruma ya Kristo, wachana na hiyo tabia, hiyo iache. Wachungaji wengi wanateseka, hawafai kuteseka. Wale watu wanaenda kupwezwa na washirika wahama kanisani, hawahamangi, wanakaa pale kama stronghold. Huyu mtu ameokoka, hajakomaa sana, umejendea kwake, tumekuamini kwamba ni kiongozi mlinda ule, unaenda kwake unakaa, umejua ni kanisa, tumeshukuru umekuja, lakini kanisa iko maneno, hata maana nimekaa hapa nikuvumilia tu. Umeua huyo mshirika, umeua. Kama wewe ni kiongozi kama huyu, toka kwa hiyo cheo na kusii. Sisi hatutajua, lakini mwenye kazi anakujua. Siku malipo itakuja, hata maombi yetu haitaizuia.
Kweli kabisa.
Hii mkutano Mungu aliniambia ni ya El Shaddai. Mambo ninakuhubiria si mambo naweza hubiri kwingine, ninaihubiri hapa nyumbani, kwa maana tunaenda mbali. Sisi si huduma ndogo, sisi si huduma ya kukwama, sisi ni huduma ya kwenda mbali. Lazima tuwe na watu wana mawazo ya kwenda mbali.
Amen.
Usiwahi ongelesha mtu aliye na nia ya kusaidia kazi. Eti naona tukisimamia hapo utatoa 10,000. Toa toa tu. Mimi nilikuwa natoa 50. Na siku hizi nimetulia. Nyamaza. Nyamaza tafadhali. Itakusaidia. Sema amen. Usijipate unapinga Kristo. Haujui machozi wachungaji tunamwaga ndio kazi ifanyike. You don't know the pain and the suffering. Hii conference ilifika mahali nikaambia chairman, mimi naona tu postpone. Chairman akasema haiwezekani bishop. Tusipofaulu hii hatutawahi faulu tena. We need people like those. Wale wanaweza wakati tunataka kuvunjika Mungu wanatutia majira. Wewe ukiona pastor amevunjika unavunja tena zaidi. Unamaliza unasema pastor umefanya mzuri kufunga hii kitu. Kwa sababu unataka kuprotect pesa yako ya mfuko. I praise with you. Katika jina, naongea kama baba katika nyumba hii. Sema amen. Sema amen. Mkifuata maagizo haya, mwaka ujao tutakapokutana mtajionea wenyewe. Hatutafanya publicity, mtaangalia tu na macho kwamba tumebarikiwa, tumeinuliwa. Leo ninasimamisha tu gari yangu hapo na ile kidogo ya pastor wa hapa, na ninataka kila mchungaji akuja kwake akidrive. It is possible. God can do it. Gari si luxury tena. Gari si luxury. Hallelujah. Wakati umefika lazima tujiorganize. Injili hii tutapeleka ng'ambo. Wewe utatuma injili mbali. Utaisha kufa. Kama kuna magonjwa ndani mwako inakukula bila kujua, simama kwenye mamlaka kama mtume, ninakemea magonjwa yakauka kutoka kwa mizizi katika jina la Yesu. Uishi, ufaulu, kuwa watoto ya watoto ya watoto ya watoto Ninaangalia kama baba leo atakuja anytime from now. He will preach to us and pray for us. Ninataka mchukue momentum. El Shaddai lazima tuende juu in the name of Jesus. Mungu anatusukuma into a place of service. Wakati tulianza kuhubiri injili ya Yesu ya kutojenga madhabahu, wewe nafikiri hatujajenga, sisi tulijengana. Na pesa ya madhabahu tumekuleka. Ukitaka kuwa tajiri, jenga madhabahu na bomoa. Lakini Mungu akasema, hii kazi unanifanyia, unajitangaza ama umenitangaza? Kwa sababu hii vitu wewe unabomoa, nilimalizana nayo msalabani. Mbona usieleze tu watoto wangu nilimaliza? Kitu ndani mwangu kaniambia, sasa nikisema hivyo na pesa, si mimi ndio nimekuajili. I will take care of you. Inagharimu mtu sana kuacha injili ya uongo na kuhubiri injili ya kweli. Kwa sababu injili ya kweli utaumia kiasi. Pesa haitakuja vile unafikiria inakujanga. Utaumia mahali. Na courage ya kukubali uumie ili Yesu aonekane ndio uaminifu. Haleluya. Haleluya. Malaika akamsukuma kutoka maji kwa kiuno, anasema si tulikuwa sasa bahari kubwa, mahali ambapo mtu hawezi tembea, inagharimu una swim, unaogelea. Bwana pewa sifa. Hapa ni mahali ambapo unafika, you lose yourself. You are no longer, hakuna tena kitu wewe unataka. Chochote Mungu anataka ndio kile wewe unataka. Ndio mahali niwaeleza David asubuhi anauliza Mungu, nifuate ama nisifuate? Sema amen. Wewe unafikiri ni mara ngapi nimejiuliza maswali kuhusu hii mambo ya kuhubiri Kenya? Unafikiri kuhubiri Kenya imekuwa rahisi sana kwangu? Haikuwa rahisi. Siku moja nimeenda Kongo, niko town ya Lubumbashi, nikakutana na rafiki yangu mwingine. Akaniuliza, man of God, ana sauti kubwa ya chini. How is Kenya? Nikamwambia Kenya ni mzuri sana. Tumekaa nyumba moja, rafiki yetu moja. Ananiuliza, have you built your house? Namwambia bado sijajenga nyumba. Anasema okay. Do you have a car? Nikamwambia sina gari. Akasema, what are you doing in that nation? That is what we call persecution. That land is persecuting you. You cannot stay in a land for 10 years, no car, no house. That is persecution. The Bible says, when you are persecuted in this city, don't stay there. Go to the other city. So I have realized you are persecuted. I give you an offer. God is my witness. Aliniambia kuja South Africa kwangu. Utakaa kwa nyumba yangu 2 years. Nina gari pale zile sitembezi. I will settle you. Nikupe kanisa. Ni kijana tumekuwa naye. Until today the man is so rich. Nikapigia mama nikaambiwa nimefunguliwa macho kidogo. Nimeambiwa Kenya inanitesa. Na nimepewa offer. Yaani nichukua tu ndege pale ni land south. Nipewa nyumba. Jamaa na nyumba kubwa kwa estate kubwa. Nipewa sehemu ya kuishi. Anisettle na kanisa. Na nikaona ni mzuri. Yenyewe nimeteswa. Hata baiskeli nilikuwa sina siku hiyo. Lakini kitu kikaniambia ndani yangu, haukuitwa kule, uliitwa Kenya. We are not doing this because we are getting money from it. We are doing it because our heart is bound into this thing. That's why tunaona hata ninahubiri na pressure kali, usifikiri ni mambo ingine, ni ile moto niko nayo ndani. Ni mambo Mungu uliniambia itatokea na hawa kweli, kwa sababu hawa ndio wako hapa, lazima waikule. Leo utakula uji hii, upende usipende. Hata ikitokea kwa Masikio si shida yangu. Shiba, shiba. Nataka nikuone ukibadilika. Nataka nione mabadiliko ndani ya maisha yako. Hauwezi kukwama, hausaidiki, na sisi tunatoka jasho hapa hatusaidiki, sote tunaendelea kuteseka. Hatutateseka tena. We have made up our mind in the name of Jesus. Roho Mtakatifu, shuka, take over this place. Chukua huyu mama mutumie, chukua huyu mzee, tumia yeye, tumia vijana wetu hawa. Let them see the goodness of God. Let them push the gospel to the next level. Hallelujah. Mungu anataka watu wanaweza kufika mahali ambapo wamejiachilia. The fullness of divine grace is at work. Umefika mahali ambapo Mungu anataka sote tufika mahali chochote Mungu anasema inakuwa mapenzi yako. Haleluya. Nataka uone katika text hii ya kwamba Ezekiel hakutaka kujipeleka. Ni Mungu alimpeleka na akampimia viwango. Kila mmoja wetu kuna mambo Mungu anakupimia. Kama unakaa chini ya mchungaji, kuna vitu Mungu anakuambia ufanye. Fanya hizo vitu, maisha yako haitabaki yalivyokuwa. Nyumba ya Mungu inatutrain kuhandle maisha yetu, na Mungu anatusukuma. Angalia, wakati amefika mahali pa kuogelea, malaika akamwambia sasa toka nje. Wakati anatoka nje, anasema kufika kando ya bahari hiyo, katika hiyo kiwango, akaona miti inayozalisha matunda kila mwezi na matawi yake haikauki, na matunda hii haifanyi effort ya kuzalisha matunda. Miti hii ni miti ambayo ina produce every month. Matunda yake inakuliwa na matawi yake inatumika kwa uponyaji. Hapo ndio mahali Mungu anatupeleka. Hapo ndio mahali Mungu anataka tuwe. Tuwe watu ambao ukiingia mahali, kama kulikuwa tension, amani inaingia. Kama kulikuwa vurugo, vurugo inaisha. Mkristo, we are not just talking about material abundance. Kuna watu wana material abundance na wanaishi kwa mateso mingi sana. Tunaongea habari ya popote ulipo, uzima wa Kristo unaonekana. Unasaidia kanisa la Mungu kukua. Wageni wakija kanisani wanalindwa, wanahifadhiwa, wanasaidiwa wa grow na waende mbali. In the name of Jesus. Mungu amenipa ujumbe huu, akasema hubirie watu Ezekiel 37. Mimi nina nguvu ya kuwatoa kwa mifupa kavu niwafanye jeshi kuu. Hubirie watu Ezekiel 47. Nina mamlaka ya kuwasukuma kutoka kiwango hadi kiwango ndani yangu. Kuna mambo mengi hatujaona kuhusu Yesu. Kuna mambo makubwa Mungu anaweza fanya ambayo hatujayaona. Ninaamini Mungu kabla Yesu hajarudi tutayaona katika El Shaddai, tutayaona katika mikutano zetu in the name of Jesus. Tunaenda mahali tunaomba, meno ya watu iliyotoka inamea, viungo vilivyokatwa vinarudishwa, mahali watu walipasuliwa vidonda vinakauka. Mungu anatenda mambo yasiyo ya kawaida, anafungua milango mahali hatukuamini kuna milango. That is what I pray for you today. As you go out of this conference tomorrow, may you experience the hand of God. May the glory of God be manifest in your life. Watoto wako chini ya wingu la mbingu, mbegu zote za kishetani ndani mwao tunazikemea, tuna